One, two, three, start.
Kwa majina mi naitwa Apollo Odhiambo, jina ya mtaa ama nickname ni Papa. I'm the ODM Vice Chairperson Embakasi North Constituency, na leo nimefurahia vile mmetufikia. Number one thing I want to highlight is about the fuel crisis in the Republic of Kenya. Hii mambo ya fuel sasa imepanda na 30 shillings. That is not fair kwa watu. Ni sisi wananchi tunaumia, ni hawa wenye wanatubeba na boda pia ndio wanaumia, cause maybe mteja hataki kulipa ile bei amezoea kulipa juu labda yeye haelewi. The person who is feeling the pinch ni huyu rider, anaona kama nimeongezewa na 30 ama 40, ule mtu atakumaintain tu ile bei yake ya 100 ama 50 bob. Why should I continue? You guys mnafanya vijana they are feeling the pinch and the weight. Inaweza fanya hata mtu amue, wacha niwache hii bodaboda turudi kwa crime. That is not good, not good at all. So at least the government should do more effort or should put in more effort to make sure that they are cushioning these people. Number two, we don't have to politicize the issue of fuel. We don't need to politicize it. The other day, I heard the former deputy president saying that Ruto amefanya hii juu ya mafuta, Ruto amefanya hii. That is wrong. We need to be right and straight. He himself, when he was the deputy president of the Republic of Kenya around 2 years ago, he personally said, musidhulumu rais, tunatengeneza itakuwa sawa juu ya vita ya nchi gani na gani. Sasa leo anasema tusiekelee vita ya Iran na Amerika na Israel juu ya mafuta. I want us to always be straightforward. I want us to be a republic that values the rule of law, a republic that speaks the truth. That's all I want. Hiyo tu. Labda kama vijana wangu kuna mtu wa kusema pande ya fuel nayo wameumia sana, wanaweza sema jambo kitu kidogo tu. Calvin,
Mimi sina mengi, lakini inafaa hiyo pande ya mafuta nao tushukishiwe. Mafuta ya 100 ibibi hata 100. Tunaumia design, hatuna kazi na tunaweza rudi kuiba, si ati tulivunjwa mikono.
Mi kama bodaboda rider naweza sema tu kitu moja, naweza ambia gava kitu moja yenyewe waangalie vile wanaweza teremsha bei ya mafuta, juu hata ukiweka mafuta ya 150 ukibeba tena nayo 100 unasikia pikipiki inaanza kukata mafuta. Sawa, wanaweza fanya tu poa wakishukisha bei ya mafuta.
Kwa majina ni Deno. Mimi hapa Bangu, unaona? Na Irori jo, Irori naleta shida. Na kesho bado ni siku ingine, kesho tuko kwa hizi street. Na lazima wajue. Jenye Irori jo, yenye niko na nduthi na nisaidie ni ya nini sasa? Jo venye jo ujango jo atateremsha hizi vitu jo. Tuko na majukumu mingi, ike binadi na lost jenye tunawaza sana. Iko hivyo jo, kesho tatuambia.
Iko sawa ba, umesikia vile vijana tu wameongea. Government on your part, try to play safe. At least if you can find a solution on lowering this issue ya fuel, tufanye. But politicizing it pia is wrong because they know what they are doing. They have been there into that government. So kindly and please don't politicize it. Mtu anasimama anasema sijui Ruto aende juu ya bei ya mafuta. No, you guys sit down as Kenyans, not as political parties or political enemies. Tafadhali kaeni chini, any advice mnaweza peana, peaneni. The winner will be a Kenyan. Iko sawa ba?
Iko hivyo.